Hapa kupata changamoto, sio malalamiko hasa, changamoto za wadau wetu katika eneo la kodi na tozo mbalimbali, kodi zinazosimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini zipo tozo zinazosimamiwa pia na halmashauri zetu. Maeneo yote haya yamekuwa yakilalamikiwa na kamati hii ina jukumu hilo la kukusanya maoni ya wadau wote kwenye maeneo hayo. Lakini pia kamati hii ina lengo la kujadili na wadau maeneo yanayoweza kuongeza wigo wa kodi. Wigo wa kodi ni maeneo gani ya kiuchumi ambayo hayajafikiwa na kutozwa kodi?
Mwenyekiti, sekta nyingine muhimu ilikuwa ni sekta ya kilimo na upatikanaji wa chakula. Pamoja na mambo mengi yaliyofanyika, lakini eneo kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni kuongeza VAT kwa kiwango cha 0% kwenye mbolea inayozalishwa ndani ya nchi na bidhaa za nguo zinazotengenezwa kwa kutumia pamba inayolimwa nchini. Mheshimiwa, lengo la msamaha ilikuwa inaendelea kuchechemua sekta hizi kwa sababu pia zinategemewa na wadau wengi.
Mimi kama mtandao wa Tanzania Women Chamber, na kuna wamama wapo hapa wengi, naamini wahanga wengi wa mambo ya kodi na mengineyo ni wakina mama.
Tunapoenda kwenye mabadiliko hayo ya kisera, tujaribu kufanya kuunda tume ambazo zinaweza zikazunguka na kukusanya maoni mbalimbali kiasi ambacho tunaweza kuingia kwenye uchumi unaokubalika.
Tungeomba sera iweke vizuri kwamba anayeweza kuanzisha biashara yake anunue mzigo aingize.
Kigoma mnaingiza vitenge kutoka Kongo, lakini vitenge vile havizalishi Kongo, vinazalishwa na Nigeria. Wale wanaopewa fursa kule Kongo ni wale wenye bond. Kwa hiyo hata sisi ikiwezekana watu wakapewa elimu kuhusu bond watafanya.
Naomba unapokuwa una zabuni kwanza upewe cheki, ukishapewa cheki, ukishalipwa ndio uandikie risiti.
Inapofika mahala imetokea jambo ambalo limekukandamiza, kwa kweli lipeleke, usiliache kwenye mamlaka husika.
Fanya biashara, utakutana na EWURA, utakutana na fire, utakutana na service levy, utakutana na usafi, utakutana hivyo vitu vyote. Hebu tungekaa pamoja tujadili, vikichukuliwa vimechukuliwa, unamwacha mfanyabiashara zile siku 365 awe na siku moja tu ya kulipa vitu vyote. Tuachane, watu wakae kwa amani na watu wawe motivated kuendelea kuingia kwenye tax base.
Kama VAT ni kodi ya mlaji ambayo wewe umewekwa pale kama wakala mkusanyaji tu, ukusanye upeleke serikalini. Tatizo la wafanyabiashara wetu ni kwamba hii kodi ambayo yeye anakusanya kama mlaji anaifanya ya kwake.
Sasa kwa sisi ambao tuko field, hii 3% tunaweza tukaona kama ni ndogo kwa mkulima, lakini 3% ni kubwa. Ombi letu na ushauri wetu ni kwamba kwa kuwa gharama za uendeshaji wa kilimo ni kubwa kidogo na zinahusisha vitu vingi, tuombe tu ikiwezekana serikali ipokee haya maoni ipunguze, ili turudi angalau kwenye 1% hadi 2% ya bei ya mkulima ambaye anakuwa analipwa, ndio tuwe tunalipa kama ushuru wa halmashauri.
Ningeomba serikali kwenye VAT basi ibase kwenye hoteli kubwa kama kuanzia nyota 4 kuendelea. Hizo hoteli zingine zibakie tu na kodi ya kawaida.
Hiyo tozo za siku anatakiwa mtu anapolala unamtoza 1% ya gharama ya chumba. Sasa watu wengi wamekuwa hawatozi, ndio maana unaona kama zinaingia tunakula kwenye faida yao.
Ili kuweza kumwezesha huyu mjasiriamali mdogo ambavyo anaweza akapata mkopo kwenye hii taasisi ndogo ya kifedha, hata kwenye taasisi kubwa ya kifedha iwe hivyo hivyo, kwa sababu hizi taasisi kubwa za kifedha ni wazi kwamba riba zao ni rafiki, sio kubwa ukilinganisha na hizi taasisi ndogo ndogo.
Kwa mimi nilikuwa naomba hizi sekta binafsi basi na sisi tupewe nafasi ya uwakilishi kwenye vyombo vya utungaji wa sheria, halmashauri, kuwepo na diwani kutoka sekta binafsi au kutoka kwenye platform za wafanyabiashara.
Namshukuru Rais, alipunguza kidogo, akatatua matatizo kidogo yaliyokuwepo, lakini bado bandarini hatujafikia malengo ya ushindani Na nchi jirani kama Kongo. Kwa hiyo ningeomba hilo ulipeleke, ni swala muhimu sana.
Kwa hiyo tungeangalia kwenye hizi sheria zetu, huo mrahaba unaweza ukaendelea kutozwa, lakini tuangalie, je, kwa huo mzigo ambao unaingia kutoka nje tunafanyaje ili tuupate?
Kwenye hili la utaratibu wa leseni tulikubaliana kama nchi wanachama kwamba zinatolewa kwa mwaka. Kwa hiyo inaanza Januari inaishia Desemba. Ndio huo utaratibu upo na kuna miongozo ambayo ipo. Na baada ya kutoka ile miongozo sisi tukaiadapt kwenye sheria zetu za ndani kwa maana ya utekelezaji.
Lakini pia niwashukuru wadau kwa kujitokeza. Tunajua mna majukumu mengi sana na mmetoa michango mingi ya maana ambayo tumeichukua. Niwahakikishie kwamba hakuna kilichoongewa hapa ambacho hakitajadiliwa na wataalamu.